Wewe kaa wewe, subiri mgonjwa wako apate unafuu ndo tutakueleza kinachoendelea.
Mwangalie. Waganga gani mweleweki? Mpaka leo nataka mgonjwa wangu aeleweke.
Nani?
Mgonjwa anaweza kurudi mautiuti. Mgonjwa sura kwa hivi.
Wewe Magema anaeleweka.
Anaeleweka.
White. Mganga gani anachukua dawa zinapanda kwenye supafeo?
Sasa mwangalie kwanza mgongo huo.
Kwa bibi yako ya babu.
Ueleweki bila. Wewe mganga gani unavaa nini? Unavaa sanda.
Utoke hapo.
Kila siku kwa hiyo ubadilishi.
Utoke hapo.
Stock. Stock.
Huwa kaka kugila toka hapo.
Kipugila babako. Stock. Wewe mfupi wewe. Wewe mfupi ndio bora kwa konda wewe songea. Chizi wewe. Sasa mimi nasemaje? Naenda kumchukua Costa Titch na kuja naye hapa. Mimi na mambo hayo. Kwa sababu nyinyi mgonjwa azidi kuwa mautiuti kweli. How are you? By the way. Mambo nyinyi.
Yaani shoga yangu, yaani hapa pakaliki. Wale wamekuja kumchukua mgonjwa wao wameondoka naye. Yaani hapa wale wa serikali wameshakuja hapa. Yaani wanasema hapa tunataka kuondoka. Na hapa yani sijui nifanyaje, yani hata shilingi 100 sijapewa posho yangu mimi sijapewa.
Ila tu nikutakie tu safari njema rafiki yangu, nenda kapambane tu huko mtaani utapata riziki ndogo ndogo.
Sijui nifanyaje. Lakini hawa serikali ndio kipato chetu, tulikuwa tunajitegemea, tunakula hapo hapo, tunalipa kodi. Jamani, sijui nifanyaje, ndio naenda kuanza tena maisha mapya tena mtaani. Jamani.
Hamna shida, kikubwa tu ni kumwomba Mungu, ni kupambana, utapata tu riziki nyingine huko nje, usikate tamaa. Muda bado upo.
Habari zenu?
Salama.
Kwema huko mnakwenda, mbona hai hai?
Kuwa na amani. Sisi ni watu wazuri. Unapokwenda sawa na sisi. Lakini ukijaribu kupinda tu, na sisi tunakupindisha. Kwa hiyo kuwa na amani.
Sawa.
Afande.
Ukifa baba yako nizike. Jina la Mungu utaje. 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 Ukifa baba yako nizike. Jina la Mungu utaje.
Kiongozi. Kiongozi.
Karibuni. Nashukuru sana, mmekuja muda mwafaka. Swala lililokuwepo hapa ni kwenda kwa wale waganga wanaofanya kazi bila vibali, sio? Mmenielewa? Sheria ifuate mkondo wake. Basi sawa. Halo. Unisubiri hapo hapo kwenye tukio. Tunakuja muda si mrefu. Haya haya.
Ukifa baba yako nizike. Jina la Mungu utaje. Ukifa baba yako nizike. Jina la Mungu utaje.
Unaona bwana? Kweli kuna vitu vingine. Mama, Kiongozi, kwanza mimi nashukuru sawa kwa hatua ambayo wewe umeichukua kwa hao ndugu zangu. Sio kama nimeweka vizuri hapo. Na wagambo kiukweli kwa ratiba ambayo wameifanya.
Ni kweli.
Wewe tulia wewe.
Kwanza umekumbuka nguo za mgonjwa wako?
Wewe vipi? Mimi nimekumbuka. Kwa hiyo mama, jitahidi kufanya vitu vya ajabu au vizuri kwa sana hawa watu.
Haya, unaweza kwenda.
Ila anakaza.
Ndo kazi yao.
Sura kama ukwaju. Ah jamani, sawa bwana.
Haya.
Hapo nisahau. Hawa wazingatia hawa sio watu wazuri hawa. Hawa watu hao wachukulia hatua. Unaona alivyokaa, unaona alivyokaa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kama kumbikumbi, soma kumbikumbi, sio madude gani?
Humu ndani mgonjwa akishaondoka na ndugu yake ndio huyo anaondoka na nguo zake. Sijui umenielewa? Hii ni sheria, sio hombi. Kuanzia sasa muondoke katika hichi kijiji.
Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yad'u salam fahayna rabbana bisalam wa adhirna jannatu darusha tabarakta rabbana zal jalali wal ikram. Allahumma la man liman ma ataita wala mu'aitu liman mata wala rada liman qadaita wala yanfajadu min qajadu. Allahumma ighfir walham wa anta khairur rahimin. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalina ala siratal mustaqim tanzilal azizur rahim.
Hakimu Solina.
Litunzila qauma ma unzila aba'uhum fahum laghafilun. Laqad hakal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi ahnaqihim akhlalan fahiya innal adhqal fahum mukmaun. Bismillahir rahmanir rahim.
Mani rahim.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'udhuhu sinatun wa la nawm lahu
Zo.
hakal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi akhnaqihim akhlala fahiya innal adhqal fahum mukmaun.
Zo.
Haya yalikuwa ni majini.
Wewe.
Kwa sababu kama mlivyoona ukadondoka chooni. Na chooni kunakaa na magodamu wachafu, wanakaa majini wachafu, na ndio maana tunasisitizwa kwamba tukiingia chooni tuingie na dua, tumuombe Mungu kisha tuingie chooni.
Na dua da
Lakini nyinyi baada ya huyu mgonjwa kudondoka chooni, mkaamini moja kwa moja habari za kishirikina na kwenda ganga wa kienyeji.
kwa ganga. Bwana ustazi, kwanza Mungu akubariki sana.
Ndio. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nimepewa karama hizi na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa sawa.
Na hicho nilichokifanya sio kwa uwezo wangu.
Haya maisha tu. Watu wanatafuta riziki. Watu na watoto tunasomesha sentinari huko. Oya twende.
Nendeni bwana.
Siba, Siba wa mwalimu. Siba, Siba wa mwalimu. Ukiwa baba yako nizike, Jina la Mungu utaje. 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 Ukiwa baba yako